Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hizo leo jijini Dodoma alipofungua mkutano wa TALGWU uliofanyika katika ukumbi wa Royal Village Hotel jijini hapa.
Lakini pia pamoja na hili, yako madeni mbalimbali ya watumishi wa umma, mbali ya hii ya kustaafu, lakini madeni mbalimbali ya watumishi, na hii imeendelea kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba serikali imeendelea kulipa madeni mbalimbali ya watumishi wakiwemo waliostaafu, lakini watumishi waliofanya kazi, waliotekeleza majukumu mbalimbali ya watumishi ya kiutumishi ili kuweza kuleta mafanikio kwenye kazi zao. Kazi hii imeshafanywa, serikali imeshalipa mpaka sasa bilioni 172.6 ambazo zimeshalipwa tayari, na tumeendelea kutenga fedha zaidi kwa ajili ya kulipa. Hivyo nawaagiza tena waajiri wote kuzingatia kanuni hii ili kuondoa changamoto ya watumishi kutolipwa gharama mbalimbali ikiwemo na hii ya kustaafu ambayo pia watumishi wanatakiwa kulipwa.
Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa TALGWU na kuwasihi waendelee kushirikiana, kushikamana na kuwajibika kwa kuzingatia uadilifu, kwani kutekeleza majukumu yao ni silaha kuu katika kufikia malengo ili kupunguza mzigo kwa serikali.
Ndugu mwenyekiti na wanaTALGWU wote, pamoja na mabaraza mengi yaliyoisha muda wake kuto kuundwa hadi sasa, nitambua kuwa zipo halmashauri 18 ambazo bado hazijaunda mabaraza hayo. Kwa hiyo nimemwelekeza Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kuagiza makatibu wakuu wa wizara husika kusimamia matakwa ya sheria hii na kanuni na miongozo iliyopo ili kuhakikisha mabaraza husika yanaundwa na wala sio muda mrefu, ifikapo Septemba 30 mabaraza hayo yawe yameshaundwa.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu kwa kusimamia vizuri vyama vya wafanyakazi ambavyo vinatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo.
Ninaomba nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais na wewe mwenyewe kwa kuendelea kutupa miongozo na maelekezo viongozi wote wa serikali kuona umuhimu wa kuwa karibu na vyama vya wafanyakazi nchini ili kuhakikisha tunafanya kazi kwa pamoja ili kujenga uchumi na maendeleo ya taifa letu.
Naye Katibu Mkuu wa Chama cha Wafanyakazi Serikali za Mitaa Rashid Mtima ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuchukua hatua madhubuti zenye lengo la kuondoa kero na kuimarisha maslahi ya wafanyakazi nchini.
Serikali yetu sikivu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio cha muda mrefu cha wafanyakazi na kuahidi na kutekeleza yafuatayo. Moja, kupunguza kodi ya kipato kwenye mshahara, yani PAYE, kutoka 9% hadi 8%. Mbili, kuongeza umri wa wategemezi wa watumishi katika mfuko wa taifa wa bima ya afya kutoka miaka 18 hadi miaka 21.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgarafoni.